Kwa nawahakikishieni ndugu zangu, mkinichagua madarakani tarehe 29 nikawa rais, kwanza ufuta unaupandisha bei, mbaazi mtauza shilingi 5,000, Korosho shilingi 10,000 kilo. Wataniuliza, jamani, sikilizeni, najua nitapigiwa simu, wataniuliza hizo bei za wapi? Nataka niwaambie hapa hapa, nimeahidi wakati naongea na vyombo vya habari Lindi, nitajenga masoko maalum ya kuuza mazao yote yanayotoka kanda ya kusini. Na waulizeni wana Forodhani, wana Tandahimba, katiba ya sasa iliyopo inawazuieni nyie kupata maji kila nyumba? Sasa mimi nawahakikishia wana Forodhani, wana Tandahimba, napenda kuahidi hilo, nitaienzi katiba ya Mwalimu Nyerere kwa kipindi cha miaka 5, lakini maji mtapata kwa wakati kila nyumba. Ndani ya mwaka mmoja, wana Tandahimba, kila nyumba lazima inapata maji.
Mwenyezi Mungu sana tumpokea chama vizuri na mgombea wetu rais tunamshukuru sana. Na imani vyote alivyozungumza vitaweza vikawa vya ukweli, kama vya sisi wananchi, sisi vijana ya kupewa bodaboda bure kwa ujumla kwa vijana wetu.
Kwa sababu sera anazozungumza ndio vitu ambavyo vipo na wananchi naamini wamemuelewa wa Tandahimba. Sera anazozungumza ndicho kitu kilichokuwepo, kwa sababu kama wakulima bado amezungumzia wakulima kwamba bado wanadhulumiwa, na ni kweli wakulima bado wapo chini, wanadharaulika, japokuwa kila kitu kinaanzia kwao, lakini bado wakulima hawaonekani kama kuna kitu wanachokifanya.